Sana sana unaona sisi masafara wenya kidogo tulikuwa masafara, sahii sisi masafara.
Mm. Mm. Mm.
Masafara unakutaga
Mm.
mchana kama saa hii ndio usingizi inamkula.
Mm. Mm.
Yule mtu ako na deni ya usingizi ya karibu miaka 2, hajawahi lala akatosheka.
Eh. Mm.
So wakati amepiga raundi hivi amepata kiroma, ameenda huko, anaenda analala chakula hii chakula
Mm. Kiroma ni nini? Oh. Wewe mtanielewa tukisikia kiroma hata mwenyewe
kiroma
ujanja wangu wote umenipita hiyo.
kiroma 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 ni hii chakula unaenda kuomba kwa mamilango, kwa hoteli, na kunionyesha Muislamu isipokuwa ni kutojijua.
Kwa hiyo kiroma ni chakula. Leo leo. Eh. Mm. Mm.
Ha?
Mm.
Muislamu ni mtu anaweza enda mbali.
Hiyo ndio neema. Kwa hiyo wewe kwa siku ukutana watu, ukiuza mayai 60 umekutana na watu 60.
Oh. Mm.
Hapo kwa mfano mkutano wa Waislamu 40, wengine wa Kristo 40.
Mm. Mm.
Inamaanisha umetengeza network kama ya watu 60 ambayo in future kesho kuja kukutana nao mnajuana physically.
Kabisa kabisa,
Kwa hiyo ukitaka kubadilisha biashara bado rahisi.
rahisi sana.
Kwa hiyo ulikuwa na akili yako tu ya biashara.
Mm. Na
Ngoja kidogo. Unatoka wapi kwanza? Huyu kweli Mkikuyu.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, huwa ninafurahia.
Hey, Ibrahim. Lakini nimefurahia hiyo. Hiyo nimefurahia.
Mm.
Mm.
Mimi nilislimu.
Mm.
Kitu ya kwanza nilitaka kubadilisha maisha yangu hiyo hiyo siku, na mimi nilikuwa kijana ambaye ama kijana mzee ambaye anabeba magunia chafu chafu na kuchokoranisha.
Mm. Mm. Ulikuwa kijana mzee? Kungojea kidogo.
Sidhani kama kuna dini yoyote kando na Uislamu ambayo inaweza wapata mko na shida iwashikanishe,
Kwa hiyo ulikuwa katika machokoro lakini mm. Mm. Mm.
iwaweke pamoja, iwafunze kukua mandugu na kupendana na kumaintain hiyo kukaa pamoja.
Eh. Mm. Mm. Aha.
Ai, ni kitu sijawahi ona.
Eh.
Manake mimi wakati nimekuwa kwa street
Mm.
nimewahi jikuta hata kwa makanisa mingi, lakini hata ile kukaribia pale kwa podium, the moment wanakuona wewe unakaa chokora, hata masoja, hata hawa watu wenye ni wa kanisa hawataki kukuona.
Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
So hata kama una ile nia ya kutaka hata kupeana maisha yako, basi hivyo wanasema kwa Mwenyezi Mungu, hawawezi kupea nafasi na huwezi pata ile nafasi juu wanakuchukulia vile uko wewe si mtu wa maana kwa hii dunia, haufai.
Mm. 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 Mm.
Lakini kidogo niliona tofauti kubwa sana, manake Waislamu hawakuangalia vile tulivyo
Mm. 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 Mhm.
na hawakuchukulia kubadilisha maisha yetu ati ikiwa kitu kuu.
Aha.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Kuwa basi ikawa kwamba nimeahidi kwamba nitarudi asubuhi.
Bado baada.
Kwa hivyo ndio nimerudi sasa. Leo ni siku nyingine, siku ya pili, na siku hii vile vile nimekuja kidogo kuangalia, kwa sababu tulikuwa tumezungumza kwamba tutaenda kuchukua mattress wakati ile kipindi ambacho tulikuja, hali ilikuwa sio hali, ilikuwa hali mbaya kabisa. Kwa hivyo kamwahidi Sheikh Ibrahim kwamba tunaenda kuchukua mattress. Alhamdulillah, mattress ndio hizi tumechukua, na baada ya kuchukua tukaja tukaleta, na yeye ni mwenyewe kaleta, wala sio mimi, alileta yeye mwenyewe pamoja na wenzake hawa walichukua wakazileta. Na leo tuna bahati kwamba Ibrahim hayuko peke yake, yuko pamoja na marafiki zake wale ambao wanakaa na yeye. Siku ile nikija alimpata peke yake tu, tuliingia ghafla bila hodi, lakini leo kwa sababu tulitoa taarifa kwamba kesho tuko, ndio maana unamwona yuko yeye alhamdulillah pamoja na marafiki zake. Mmoja kwanza anaitwa, hebu mpatie kidogo microphone, utakota tu hata utakaa nayo. Kuanzia kulia, tunaanza kwanza kuanzia kulia.
Salamu alaikum mandugu zangu Waislamu, kwa majina ni Ramadhan Otieno.
Huyu anaitwa Ramadhani Otieno, ambaye naye vile vile alisilimu baada ya nani, ya Ibrahim. Na wa pili anaitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina naitwa Rajab Berot.
Raja Berot.
Naam, toka sehemu za Kitale Lodwar.
Kutoka wapi? Oh, Lodwar.
Naam, ndivyo.
Lodwar kwenyewe. Ehe, sawa sawa. Haya, huyu nafikiri tunamjua kila siku tuko na yeye. Rafiki yetu kabisa ambaye tumekuwa tangu na yeye kwa muda mrefu, kipindi kirefu. Na nafikiri watazamaji wanamjua wote. Jina unaitwa nani?
Salamu alaikum ndugu zangu Waislamu, jina yangu ni Ibrahim Shege.
Ibrahim Shege. Sawa sawa, Ibrahim Shege. Haya, naona tuko hapa Ibrahim Shege. Sijui nitakaa wapi ndio hii view itoke vizuri. Acha niketi hapa, maana nikiketi huku labda nitakuwa sionekani, na vile vile sitaki nizuie ndugu zetu hapa. Tutakuwa tunazungumza hata sijui, sawa tu, keti tu hivyo. Ndio hawa marafiki zetu, ndugu zetu katika Uislamu ambao wote ni wakusilimu, na vile vile kama nilivyowaambia kwamba wanakaa pamoja na wametoka mbali, wote wako na historia ndefu, lakini kidogo tutaenda mmoja mmoja. Kwanza tunamaliza historia ya Ibrahim, alafu baadaye tutakuja tuzungumze historia ya Otieno, Ramadhani Otieno. Mashallah, unatoka Kisumu? Huyu anatoka Kisumu.
Kisumu Dala.
Hebu leta hii kidogo. Kwa hiyo wewe unatoka Kisumu.
Natoka Kisumu.
Kisumu pande gani?
Natoka Ahero.
Kwa baba. Baba lakini si Ahero.
Kwa baba. Mama anatoka Ahero. Sasa kwetu kwenyewe ni Siaya kwa baba.
Oh, kwa baba.
Mahali kunaitwa Game.
Ushairusha mawe?
Mawe ni kawaida ya Jaluo. Hiyo tumezaliwa nayo kwa damu kitambo, lakini.
Ai. Ah, sawa sawa. Ah, vizuri. Huyo anatoka Ahero kwa baba. Aya, na nani? Na Rajab.
Rajab
Rajab umesema umetoka wapi?
natoka Lodwar.
Lodwar.
Naam, lakini kwa Turkana.
Kwa Turkana huko. Huko mahali nasikia punda ndio inavaa nguo.
Kule na nguo.
Na Waturkana wanavaa.
Wanavaa siku hizi watu wame improve.
Si zamani nasikia punda ndio inavaa, wenyewe hawavai.
Watu siku hizi wote tunavaa nguo.
Siku hizi mnavaa wote. Ah, sawa sawa. Hiyo ni vizuri.
Naam.
At least kujua, na ndio neema ya Uislamu. Huyu anatoka Kisumu, huyu anatoka Lodwar na huyu anatoka Central, sio? Nafikiri last time alituambia ni Nakuru. Kwa hivyo ilikuwa kwamba tumepromise kununua mattress. Alhamdulillah, mattress ndio hii tulinunua. Sasa at least wako pale comfortable kidogo, lakini tunaenda tukifanya tu change pole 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 pole, na naona change ndio hii. Hebu mpatie kidogo sasa, kidogo tuzungumze na huyu. Ehe, Sheikh Ibrahim, nafikiri tuliwachana kama tunaenda kuchukua mattress, ndio hizi tulichukua, mkasikiaje?
Naam. Kabisa ndio. Na usingizi umebadilika bwana, tulikuwa tunazoea kulala, unasikia unaguzana na simiti.
Ehe.
Kama ndugu zangu wengine hapa, kuna Ramadhan kwa kidogo amegonjeka kifua, mara anasema kuna mguu inamuumaga.
Ehe. Eh. Mhm.
Tangu mattress ipatikane hapa, hiyo maumivu ya mguu sijawahi sikia akiongelelea.
Mhm. Ehe.
Hata si tunalala, hata mimi nalalaga na hata nikiwa nimekuja nimechoka juu ya kupiga raundi juu ya hii kazi ambayo nimepewa na mandugu zangu Waislamu, na mtu inakuwa hivyo, lakini nikishalala hakuna kuchoka, ati ile kuchoka mara simiti juu ilikuwa makato na magunia.
Mm. Mm. Ehe. Mm. Mm. Ehe.
Sasa hii mambo imebadilika.
Mambo imebadilika.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ni vizuri kwamba at least mattress imepatikana, sasa mnalala vizuri. Hiyo ni vizuri, nafikiri neema ambayo vile vile Waislamu wamechangia ili kwamba ndugu zetu wapate kukaa vizuri. Sasa mattress yapatikana, nakaa vizuri, unaona nyumba iko smart, hata mtu anaweza kunywa chai eh?
Kabisa.
Lakini sasa haina tatizo, tenda tu pole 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 pole. Hii mambo za mahoteli nafikiri tutakuwa tumemaliza.
Kabisa.
Mbali na mattress, kuna kitu tulinunua pia, nafikiri tulinunua vitu, vifaa vikiwa vya kazi.
Tulinunua sufuria, kaninunulia jiko, hii ndoo ambayo ninafanyia kazi, hii ya kachumbari, hata hii mtungi.
Mhm. Aha. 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 Eh.
So unaona maji hapa haiko, makarai hapa kuoga ni si tafadhali.
Eh. Aha.
So tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo sasa ile life ambayo ulikuwa unakaa unataka kubadilika.
Kabisa ile life ambayo nilikuwa ninakaa hapa na marafiki zangu haikuwa life ya kufurahisha, lakini tulikuwa tunaikaa juu ya kukosa namna.
Mm. Mm. Eh.
na kuvumiliana vile hali ilikuwa.
Mm. Mm.
Juu ni kama sisi wote hatukukuwa na kitu.
Eh.
Na lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu na Waislamu kwa jumla, manake walisikia kilio chetu na wamesimama na sisi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Anyway, tumebadilika.
Mm.
Kwanza mimi naona nimebadilika.
Eh.
Na ukiangalia hapa saa hii naweza kutembea hivi, nanunua kakoti, nikikutana kwa barabara
Hebu kwanza kakoti tukaone.
niko
Hebu kapigilie kidogo. Hii zamani nilikuwa nasikia ni ile ya kuendea church.
tukikutana kidogo huko niko ndani ya suti, so nashukuru Mwenyezi Mungu.
Eh, kama mheshimiwa.
Mambo imebadilika, unaona hata nikivaa ndani ya kasuti hivi, tukikutana na wewe huwezi jua huyu ni, huwezi tambua ama ni yule jamaa ulikuwa unajua.
Na eh, eh, eh.
Manake hata wakati mimi nilisilimu,
Mm,
nilijiangalia baada ya siku kama mbili, kaona yenyewe ibilisi ni mbaya na anaweza angamiza mtu.
mm. Ehe. Eh.
Manake nilikuwa nimebakisha kidogo tu niangamie.
Mm, mm,
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na Waislamu kwa jumla, manake yaani mahali mimi nilikuwa ni kama ndani ya shimo.
mm, mm. Eh.
Kutoka hapo naona neema ya Mwenyezi Mungu na Waislamu, manake sidhani hata kuna dini ingine ambayo inaweza kuchukua wewe na marafiki zako wengine, dini hiyo, dini ya Uislamu iwashikanishe, hamujuani.
Mm, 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 mm.
Unasikia kama mimi nimetoka Nakuru, rafiki yangu ametoka Turkana, ndugu yangu hapo naye ametoka Kisumu, na Mohamed hapa naye ametoka Central huko ndani.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Sidhani kama kuna dini yoyote kando na Uislamu ambayo inaweza wapata mko na shida iwashikanishe,
Mm. Mm. Mhm.
iwaweke pamoja, iwafunze kukua mandugu na kupendana na kumaintain hiyo kukaa pamoja.
Eh. Mm. Mm. Ehe.
Ai, ni kitu sijawahi ona.
Eh.
Manake mimi wakati nimekuwa kwa street
Mm.
nimewahi jikuta hata kwa makanisa mingi, lakini hata ile kukaribia pale kwa podium, the moment wanakuona wewe unakaa chokora, hata masoja, hata hawa watu wenye ni wa kanisa hawataki kukuona.
Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
So hata kama una ile nia ya kutaka hata kupeana maisha yako, basi hivyo wanasema kwa Mwenyezi Mungu, hawawezi kupea nafasi na huwezi pata ile nafasi juu wanakuchukulia vile uko wewe si mtu wa maana kwa hii dunia, haufai.
Mm. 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 Mm.
Lakini kidogo niliona tofauti kubwa sana, manake Waislamu hawakuangalia vile tulivyo
Mm. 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 Mhm.
na hawakuchukulia kubadilisha maisha yetu ati ikiwa kitu kubwa.
Ehe. Mm.
Yaani tu ni kitu tu wewe kivyako tu kuangalia after umekaa peke yako, una rewind mahali umetoka.
Eh. Mm. Mm.
Hayo unaona neema kubwa sana na unaona tofauti kubwa sana na wa Muislamu na Mkristo.
Mm. Mm.
Manake anyway ni kitu ngumu kuelezea, lakini ni hivyo tu juu Waislamu anyway kuna kitu kando na watu wengine inawaongoza, na ukifuatilia unaona ni sheria za Mwenyezi Mungu juu
Mm. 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 Namna vile nakuelewa sasa, wewe unamaanisha hivi kwamba wewe ulikuwa na nia ya kutafuta Mungu, yaani ulikuwa na nia ya dini, sio eh?
kabisa.
Lakini nafasi ulikuwa unakosa.
Nafasi kabisa ilikuwa inakosa juu ile hali niko
Aha. Lakini sasa ulipopata basi ndo kaamua moja kwa moja.
mimi. Wakati nilipojikuta sasa niko mahali Waislamu wanaongea mambo ya Mwenyezi Mungu na wanafundishana Mungu ni nani.
Mm. Mm.
Kitu ya kwanza mimi mwenyewe na hali yangu mbaya, nilitafuta mahali nikae chini nisikize mafundisho.
Mm. Mm. Mm.
Na niliposikiza mafundisho nikaona hii ni kama ndio kitu ambayo nilikuwa nimekosa.
Mm. Aha. Mhm.
Sikujichukulia ati mahali niko ama ile hali niko ni kutaka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kivyangu mimi nilikaa tu peke yangu nikaona ni kama hiyo hali yangu mbaya nimekuwa nikipitia, nilipitia ndio nikutana na haya mazuri.
Mm. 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 Ah, ni kweli hapo naye inawezekana. Unajua Kuna kitu unaweza ona ni kibaya, kumbe kwako ni kizuri. Sasa kuna jambo ambalo kidogo umezungumzia hapo mbeleni, ni kwamba ulikuwa unaenda kwa kanisa wakiona labda mtu ambaye kwamba anakaa labda kama chokora hivi au kupatia nafasi, sio eh? Kwa hivyo kidogo ulikuwa unahisi vibaya.
Nilikuwa nahisi vibaya, naona watu wamenichukulia vibaya na
Sasa kwa ufupi ni hivi, unaonaje labda pengine wangekuchukua, labda ungekuwa Mkristo labda?
Maybe hata kama wangenipeaga nafasi ningekuwa Mkristo juu mimi hiyo mbele yangu, yani hapo nyuma kidogo sikuwahi kutana na Waislamu wakihubiri ama wakifanya muhadhara. So kidogo inakuwa Wakristo ndio utawapata mara hapa mara hapa, wanasema wanaongea mambo ya Mwenyezi Mungu. So Ukristo ilikuwa karibu na mimi sana, ningekuwa Mkristo haraka
Sana, lakini ile nafasi kukosa.
Lakini sasa ile nafasi ati hata kuenda unasikiza mambo ya Mwenyezi Mungu na unataka juu hakuna mtu saa hii anaweza taka maisha yake iishie jehanamu.
Kweli.
Ha? Sisi wote hata ule mbaya kabisa ukimuuliza na ukimfuatilia anaweza tu taka kuona janna.
Kweli.
So wakati mimi nilikuwa nawaza ni sawa, niko na hii maisha hapa duniani na itaisha. After maisha kuna mahali pengine mimi nitaenda. Nitaenda wapi? Eh? Wakristo wanasemaga kwa jehanamu. Kila mtu anajua ni jehanamu. Wakristo wanasemaga ni mbinguni. Mimi kiuislamu saa hii nimefundishwa ni akhira, ni kunaitwa
Janna ni peponi.
pepo, peponi, janna.
Peponi Kiswahili, ngoja kidogo. Peponi Kiswahili, janna Kiarabu. Akhira ni maisha ya kesho.
So
Ushaona? Subiri kidogo. Kuna hiyo vitu tatu. Ukisikia akhira maanake maisha ya baadaye, ya kesho.
ya kesho.
Ni maana akhira kuna mambo mbili hiyo maisha ya kesho. Ima kama ulifanya mambo mazuri ndio unaenda janna, akhira, kesho akhira. Na akhira hiyo hiyo kama ulifanya mambo mabaya unaenda kwa moto. Kwa hiyo ukisema akhira maanake mambo ya kesho.
Ya kesho, maisha ya kesho.
Sasa maisha ya kesho kuna mambo mbili, janna ama moto.
Moto.
Sasa hiyo janna ukifanya mazuri, hiyo janna ndio Kiswahili ndio pepo. Moto ni nar Kiarabu.
Kabisa.
Kwa hiyo ni vitu ni terms utakuja tu kuelewa, bado ndio unakuja kuja polepole. Sasa kwa hivyo inamaanisha wao kukuzuia ndio ilikufanya usiingie katika Ukristo. Labda ungepata chance, labda ungeingia huko. Sisi ulipopata chance ndio ukaingia katika Uislamu. Sio? Uislamu umeonaje? Umeelewa mambo?
Tangu ni juu niko class na nasoma soma Uislamu na naendelea kusoma Uislamu juu ni kitu ninapenda na ni kitu inatoka kwa roho yangu, si eti ninajifanya. Na kando na mambo mingi yote, mimi Uislamu imenifurahisha na kitu moja, yaani mimi kama Muislamu kukua karibu na Mwenyezi Mungu, mimi kama Muislamu kufanyaga ibada kila masaa, kila saa, mimi kama Muislamu na Mwenyezi Mungu, yani kuongeaga na yeye kila time na maombi, yani kila juu unakuta kwa Mkristo ama wakati juu hata mimi nimezaliwa kwa familia ya Ukristo, unakuta wakati mambo imekuumania sana, wakati uko kwa kona sasa ni kuenda unaenda, hiyo ndio wakati unakumbukaka kuomba Mungu, unaanza kusema oh Mungu, sina pesa, hiyo gari yangu imeshikwa iko polisi ni pepe.
Ndio unakumbuka Mungu.
Lakini miaka hiyo muda yako yote umeishi ukumbukai kuomba. Wewe asubuhi ni umeoga umeenda, hata ukikula chakula unakumbuka na hii chakula tungeombea.
Naenda.
Unakuta saa zingine Mkristo kuomba tu ni mtoto anamkumbushaga katoto kadogo juu nayo shule kalifundishwa kabla hujakula unao so wako kanajua chakula tu ikiwekelewa kwa meza ama chai, hapo ndo maombi inaingilili.
Unaomba. Naingilia.
So wakati mimi niliingia kwa dini ya Uislamu, nikaona kitu ya kwanza Muislamu, maombi si tafadhali, hiyo ni kawaida na si tafadhali, na hakuna mahali huwezi ombea ha?
Hiyo ni kawaida.
Na Nikaona tena ni part ya kunimotivate mimi, yani kunibadilisha mimi juu hata nikiwa hapa kuna kitu inafaa iniamushe. Si ile wakati unasema ati unasikiza jogoo ama alarm. Yaani tu ukiwa umelala hapa asubuhi na mapema unasikia ndio muadhini ameadhini, unajua ni kuamuka. Kitu ya kwanza unaenda maombi, ukishamaliza maombi sasa inakupea morali ya kuenda kazi. Sasa shughuli za juu ushatanguliza Mwenyezi Mungu unajikuta sasa mambo yako tu inaenda vizuri. So hiyo ndio kitu ya kwanza ilifanya mimi yani nipende Uislamu zaidi.
Okay. Sasa vizuri nimekusikiliza. Kwa hivyo baada ya kufuatilia ukajua ukweli ukasilimu. Umevaa koti hiyo. Umetoka kama mheshimiwa. Hata sasa hivi ukisimama unataka kura unaweza pewa.
Kabisa.
Koti mwenyewe umenunua.
Koti mwenyewe ni mimi nanunua juu sasa niko kazi. Nikisha
Sasa kazi gani? Watu wanataka kujua kazi gani? Maana tulipotoka hapa tulipoachana mwisho ikawa kanunua vitu za kufanyia kazi. Sasa hiyo vitu ya kazi ndio sasa tunataka kuona. Mpaka umekuwa hivyo umenunua koti. Najua kesho labda pikipiki na nakuombea Mungu.
Kabisa.
Sio? Unajua mtu ondoka chini polepole, kitu najua ni nia. Usiwahi kufa moyo katika maisha. Hiyo ndio advice tu ndakupa. Wewe mtegemee Mwenyezi Mungu basi na mambo yanakuwa mazuri. So tukunulia vitu za kazi pia, nikasema sasa sio ati kila siku unakuja kama vile ulikuwa una explain all unapata 100 100, ni hii 100 haisaidia. Unajua unaambiwa if utapatia mtu samaki hiyo umetoa njaa kwa siku. Lakini ukionesha mtu kuvua samaki umemtolea maisha njaa maisha.
Kabisa.
Sijui shaelewana.
So
Maana mtu akuomba nipe samaki ukampa samaki, umetoa njaa ya siku. Mtu akwambia nipe samaki ukamuonesha kuvua samaki.
Kabisa.
Umetoa njaa ya nini?
Ya Yake.
Ya maisha. Ushaelewana? Kwa hiyo sasa alikuwa pia ile 100 100 ile kidogo kidogo ile ni ilikuwa kusikia ya kushikilia na nyinyi wengine nafikiri ilikuwa 100 100. Ilikuwa ya kushikilia tu ile njaa ya siku. Kwa hiyo kaanza biashara kidogo, naona hata umenawiri.
So
Kitambi inaanza kuja kidogo, watu wataanza kuita mheshimiwa.
kama inabadilisha
Unajua sasa ukiwa hivi hakuna ofisi utaingia. Wale siku ile kuita kwa mheshimiwa, sasa hizi hakuna ofisi huwezi ingia.
Kabisa.
Ukishachapa hii yako, wewe ofisi yote umeingia. Hebu ambie watu kwanza sasa kazi gani unafanya?
Wakati mimi nilisilimu, kitu ya kwanza nilitaka kubadilisha maisha yangu hiyo hiyo siku. Na mimi nilikuwa kijana ambaye ama kijana mzee ambaye anabeba magunia chafu chafu na kuchokoranisha.
Ulikuwa kijana mzee? Kungojea kidogo. Kwa hiyo ulikuwa katika machokoro, lakini ni mzee mkubwa kualiko unabeba magunia.
Na ninaona
Kwa hiyo ngoja kidogo. Kwa hiyo inamaanisha hata mwe ulikuwa unaona umri na kukataa.
Inanikataa, sifai kukua hapo. Na nilipokuwa nawaza nitafanya nini, nitabadilisha aje, nitajitoa hapa aje. Kafika mahali nikaona yenyewe hapa mahali niko siwezi weza kujitoa. Juu ya kitu ya kwanza mimi ninalala nje. Kitu ya pili sina pesa. Kitu ya tatu hata hivi physical appearance yangu tu inaoneshana tu kitu mbaya. One thing, mimi ni mchafu, hakuna mtu naweza face hivi hata niongee na yeye. So wakati nilislim day one.
Hebu ngoja kidogo. Kwa hiyo unasema wewe mwenyewe ulikuwa unajiona hufai kwa sababu ya physical appearance one.
Kabisa.
Pili, unaona huwezi jitoa, lakini unataka kutoka. Na wewe mwenyewe ni mzee kuliko wale wengine.
Kabisa.
Kwa hiyo tayari ulikuwa ushatengeza akili yako kwamba hii life mimi nataka kutoka, but sijui nitatoka aje, lakini umeweka nia ya kutoka.
Nia ya kutoka nimeweka na ikachukua muda mrefu sana.
So uliposilimu?
Mimi niliposilimu maisha yangu ilibadilika hiyo siku. Juu tangu day one venye nilisilimu masaa ya jioni. Hiyo jioni hiyo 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 nililala kwa nyumba.
Hiyo hiyo jioni.
Hiyo hiyo jioni.
Ndio ulipata kina Moha.
Nililetwa kwa nyumba.
Na nikapewa pesa ya kukula. Na nikaambiwa kesho jioni hakuna kitu wewe unafanya, ukuje pale kwa muhadhara, kisha kuja hapo pesa ya kukula utapa. So maisha yangu hapo na hapo ikabadilika. Kitu ya kwanza, kitu inaitwa uchafu, hata kama sijang'ara hapo hapo, nikaondoa uchafu, nikasema gunia yangu, gunia chafu sitawahi weka hivi kwa mgongo yangu.
Na mpaka leo hujaweka.
Sitawahi enda kuchokora kwa mapipa za mtu, ama mtu akiniona hata anaona huyu kuliko anipea hata kazi mzuri, ananiambia ni chokore chokore ama nikatupe mauchafu. Mimi hiyo kitu ya kwanza niliondokea siku ya kwanza. Na nikaomba Mwenyezi Mungu, kama wewe ndio umeniweza kunipea mahali pa kulala na kuniondolea hii gunia hapa juu ya mgongo yangu, hata kazi unaweza ni. So
Hebu ngoja. Kwa hiyo ulisema kwamba tangu uliposilimu sasa sitawahi tena kuingia katika pipa, sio?
Sitawahi.
Mpaka kufikia leo ushawahi?
Sijawahi, hata sijawahi jaribu kuchokora mapipa, sijawahi.
Kwanza sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah anasema la in shakartum la azidannakum. Kiwa utamshukuru atakuzidishia.
Kabisa.
Sawa eh? Kwa hiyo ulipojiambia mpaka leo kama miezi 3 zimeisha, hujawahi ingia.
Sijawahi ingia.
Na umeenda ukibadilika.
Nimeenda nikibadilika.
So hiyo ni vizuri. Ndio nimekwambia sema alhamdulillah ni ushukuru. Alafu ikafanyika nini sasa baada ya hapo?
So wakati juu pale kwa muhadhara mahali nilisilimia, mimi kitu ya kwanza niliweka nia nikasema sina mandugu hii Nairobi, sina watu wetu hapa juu hata kama wangekuwa wamenisaidia. So mimi kwa roho yangu nikasema hawa ndio mandugu zangu, na hao ambao nimeonyeshwa tutakuwa tukikaa na wao kwa hiyo nyumba. Hao kwanza ndio mandugu zangu wa karibu, ambao hata saa hii nikagonjeka hapa. Either hata kama nitakufa nikiwa nao mandugu zangu, wata make sure wameenda kwa hao mandugu zangu Waislamu wakubwa hawa wenye nini, na mambo itabadilika.
Itabadilika.
So kitu ya kwanza nilipochukulia mandugu zangu kama hao ndio mandugu zangu, na nikasema wenye muhadhara pale na hao ndio, na mimi kama ni shida juu wenyewe, hata nikigonjeka hao tu ndio nitakimbilia niwaambie oh, ninaumwa. Na hiyo muda nimekuwa nimegonjeka, kuna siku nilikuwa naumwa na meno sana, nikakutana na mmoja tu akaniuliza, hata sikuwa nimemuona, akaniuliza kwa nini umekaa hivyo? Nikiwa na ndugu yangu hana pesa ati ya mpaka dawa. Hivi tu all of a sudden nikaona Yahya ametokea. Akaniuliza yeye habari, nikamwambia mzuri. Umetoka wapi? Nikamwambia sisi hata ilikuwa ni wakati wa Ramadhani, tumetoka madrasa juu hiyo muda yote hiyo mwezi mzima ya Ramadhani tulikuwa tumebadilisha madrasa, ni kama nyumbani. Tukishaamuka kwa nyumba, si tunaamkia huko, tunasoma, tunakaa tukiongea, tukijadiliana mambo ya Mwenyezi Mungu. Jioni ikifika tunafuturu, kila mtu anabeba chakula yake, anaenda kukulia kwa nyumba, tunagojea
Ramadhani mzima yote.
Ramadhani mzima.
Mashaallah, Mungu ahifadhi.
So siku moja wakati niligonjeka, ndugu yangu Yahya tukakutana na yeye, akanibaia dawa na nikajisikia yeye na mimi ni mtu niko na ndugu, hata kando na ndugu ni kama nimekutana na baba ya. Na nilipokuwa tu hata mimi naendelea yani najaribu hata kama sina uwezo najaribu kubadilika. So ni kama nikaona ni kama niko kwa class, hao watu wani observe waone kama ni mimi ni mtu nikibadilika naweza badilika kabisa.
Kabisa.
So wakati muda moja, siku moja ikafika nikaulizwa unaweza fanya kazi gani? Hata mimi nikasikia ni kama nimeulizwa swali ambao nilikuwa nimegojea. So wakati nilisema ni kazi gani nitafanya, niliona nisiseme ati hizo makazi kubwa kubwa, ati mara niseme ati nipelekeni kwa hizi maduka kubwa kubwa za Wasomali ama za Waislamu wenzangu. Niliona hapana, hiyo sitaki mimi. Juu siwezi taka tena. Unaweza enda mahali kwa mtu ni sawa ni Muislamu mwenzako, maybe na mashida zako hapo, wewe umeenda wapi? Akuchukulia yeye amekupea kazi na mashida kidogo kidogo ukute Umemkosea ama yeye amekukosea, amefanya mpaka mkosane na wale wale wenye wamekufanya nini hivyo. So mimi kivyangu nikaona nitaanza nitakaa chini nifikirie kitu ingine tofauti na kukua chini ya mtu. Nikuwe sasa ni mimi nikishaambiwa ni kuenda, ni mimi na kujiongoza na ni labda tu ikuwe kuna shida ingine inaweza kuja hapo katikati.
Katikati.
So wakati mimi niliulizwa utafanya nini, niliamua tu ninunuliwe bucket na at least niuze mayai. Juu kwa hii mayai nikishaichemusha hivyo Mwenyezi Mungu ataisaidia. Niuze hata kama ni tray 2. Nikafanya mahesabu zangu nikaona nikiuza mayai tray 2, kitu ya kwanza nitakuwa nimekutana na watu 60 kwa hiyo siku moja. So hao watu 60 nikaona ni kama bado ni mtihani na ni kujifunza kitu. Juu kwa hao watu 60 hata nikutane na watu 40 Waislamu, nitajuana na Waislamu wengine wengi ambao sikukuwa na Abass, nikwambie ni kitu imeni motivate hivi juu Nairobi kuna
Ngoja kwanza, ngoja. Kwa hiyo wewe kwa siku ukutana watu, ukiuza mayai 60 umekutana na watu 60. Hapo kwa mfano mkutano wa Waislamu 40, wengine wa Kristo 40. Inamaanisha umetengeza network kama ya watu 60 Ambayo in future kesho kuja kukutana nao mnajuana physically.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ukitaka kubadilisha biashara bado rahisi.
Rahisi sana.
Kwa hiyo ulikuwa na akili yako tu ya biashara.
Na
Ngoja kidogo. Unatoka wapi kwanza? Huyu kweli Mkikuyu.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu huwa ninafurahia.
Hey, Ibrahim. Lakini nimefurahia hiyo. Hiyo nimefurahia. Hiyo nimefurahia kwa sababu mtu ndekana kuwa na akili kama hiyo. Ukishatengeza network yako hivyo, hiyo ni future yako unatengeza. Unajua hivyo?
Kabisa.
Maana hao ni watu ambao kila saa unakutana nao physically, unaongea, unamuuzia mayai, unazungumza naye, unatengeza urafiki mwingine, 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 huwezi hangaika. Hata kesho ukibadilisha biashara, hata ukifanya nini, hata ukifanya nini, utapata sasa kusurvive inakuwa rahisi. Na hiyo ndio kitu important katika life. Katika life jitengezee ground.
Kabisa. Ground mzuri.
Jitengezee ground.
Foundation.
Exactly, hiyo ni foundation unaweka. So hata kama utafanya hii kazi hata miaka ngapi, hiyo ni foundation unaweka chini vizuri. Kwa hiyo naomba Mungu azidi kukufungulia. So
Kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia. Kwa saa hii, saa hii tunaongea na wewe hivi. Hii ni Nairobi. Na kando na kukua hii ni Nairobi, inakuwa na mambo mengi sana. Na Nairobi kuna mahali unaweza ingia hivi. Hivi tu ingie hivi. Mahali kama majengo, huku toa hizi slums slums. Kuna kitu nimekuja kugundua. Ukiwa Muislamu unaogopewa sana. Hata mwizi hawezi kukaribia. Hata mtu ako na mawazo ya kukunyang'anya hawezi jaribu. Juu once mimi yani na ni kitu imenifurahisha sana. Na inanipea morale na nasikia niko na nguvu zaidi. Juu hii Nairobi ni kama 50% ni Waislamu. Na ni Waislamu ambao Mwenyezi Mungu ameweka kwa viwango. Kuna Muislamu tajiri kabisa. Kuna Muislamu maskini kabisa. Na kuna Muislamu saa hii unakuta anafanya tabia mbaya, lakini si kutaka kwake, ni ile hali yako ama ile mazingira lakini ama malezi vile amelelewa, Juu sasa ule mtu hata huwezi mbadili, labda Mwenyezi Mungu ambadilishe.
Mazingira au malezi, pahali ile amelelewa. Lakini bado ni Muislamu ujue, na ana umuhimu wake.
Bado ni Muislamu na ana umuhimu wake. Lakini mimi huwa ninashukuru Mwenyezi Mungu juu na ni kama ndio wengi, ukikuta kwa mavijana ndio wengi au vichwa mbaya, yani
Lakini ujue ni wazuri.
ni wazuri wabaya, unawauzia, ukiwaangaliaga na macho ya roho unajua sasa hawa Isipokuwa ni Uislamu. Ha? Isipokuwa ni venye mimi ni Muislamu. Na mpaka wao wananiita ndugu yetu. Muislamu, wewe uone wewe. Kwanza hata wananipea majina zingine. Ha? Yes, ndio. Nasikia kabisa nimefurahi.
Umefurahi.
Mimi mwenyewe tu nimefurahi. Na hao watu unakuta hawawezi kunyang'anya Na kando na hiyo yote, wanakupea chance.
Hawezi.
Unaweza kata kauli, unaweza ongea. Yaani uko na freedom ya kusema ile kitu unasema. Mimi hiyo muda yote nimekaa Nairobi. Kuna mahali nimeishi sana bila kuenda. Hii majengo, siku moja huyu ndio alinipelekaga akanionyesha mahali kuna manguo za bei rahisi. Au unasemaga huna pesa. Saa hii umepewa na mia na Abbas. Si mia tuende ukule githeri ya dhati. Nikupitisha raundi nikuonesha longi ya 20 bob. Ha? Tunapita hivyo. Amwambia yenyewe isipokuwa ni wewe Ramadhan na wewe ni Mkanairo wewe. Huku siwezi kuja huku. Lakini nikiwa kazi naendaga. Hakuna mtu anaweza niuliza swali. Kitu ya kwanza mimi ni Muislamu, nafaa kuheshimika.
Kuheshimika.
Hata nikikutaka mtu tu anatoa maji kwa mtaro, akiniona tu venye ninakuja, anaona huyu ni Muislamu. Na unakuta anasema hii kuna venye wanaita uchafu.
Najis.
Najis. Wewe hii ni najis bwana.
Inaitwa najis.
Wacha huyu jamaa apite tuendelee na so hiyo kitu imeni motivate sana na kunionyesha Muislamu isipokuwa ni kutojijua. Ha? Muislamu ni mtu anaweza enda mbali.
Hiyo ndio neema. Kweli hapo umesema kweli, maana Waislamu wengi Mungu amewapa iza. Iza iko katika Uislamu. Na ndio kuna kauli moja bwana mmoja aitwa Sayyidina Umar anasema kwamba sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametupa iza kwa Uislamu. Hii maneno unazungumza ni kweli, maanake ilitokea katika maswahaba wakiwa wanaabudu masanamu, walikuwa walevi. Ushaona? Walikuwa walevi, wanafanya mambo mengi mabaya, wanaua watoto, wanazika watoto wakiwa hai. Unaona? Mambo tu yote uchafu yote. So ni watu walikuwa wanakaa, ndio wanakaa maisha kawaida, lakini hawajielewi wao wako katika dunia. So Uislamu ulipokuja wakajitambua Uislamu ni nini, mpaka ikafika mahali Uislamu unaongoza dunia. Ndio huyo Umar akasema kwamba nahnu qaumun aazana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametuweka nguvu katika nini? Uislamu. Yaani ile Uislamu ni iza, ukiwa nayo ni iza, ni nguvu. Ushaona eh? Na ndio maana unaona sasa unahisi wewe, hata kwa mfano tu, hata ungesema una change life yako au kuingia katika Uislamu, bado ungeona ile tofauti kubwa. Lakini at least wewe shukuru Mungu, na kila ukikaa sema alhamdulillah. Unaona hiyo vitu zisitoke kwa mdomo wenu. Sijui mnanielewa? Isitoke. Kila saa kaa unashukuru, kila saa kaa unashukuru. Pahali mmefika Mungu atawapelekeni mbali. Hapa bado. Tunasema alhamdulillah tumefika mbali, lakini bado nataka kwenda wapi? Mbali zaidi. Na itakuwa hata ni furaha kwamba at least tumetoka mbali na pia tumefika mbali. Kwa hivyo wewe mwenyewe pia nafikiri wewe saizi ni shahidi ya kutosha mahali ulipokuwa na mahali ulipo na namna unavyojisikia ukitembea katikati ya watu, watu wanakuona kama Muislamu. Unasikia kama kuna kanguvu fulani unatembea
Yaani niko na kanguvu fulani kako juu yangu, watu wengi hawana. Na siku moja nilijifanya kamtihani, kazi ilikuwa ngumu sana. Nikasema na leo lazima niende mpaka hiyo Nairobi hiyo. Kapita hivyo Kariokoi sijui na kakiwanja kana Kamukunji. Sasa opposite Kamukunji kuna kiwanja watu wanararaga sana. Mwingine akawa sawa kwa mambo zake, mwingine anaga mahali pa kulala.
Wapi pale Kamkunji Police?
Hapa hapa Kamukunji grounds hapa.
Ground
Nako kengine kako opposite. Unakuta pale juu sana sana unaona sisi masafara wenya kidogo tulikuwa masafara, sasa hivi sisi masafara. Masafara unakutaga mchana kama saa hii ndio usingizi na mkura. Yule mtu ako na deni ya usingizi ya karibu miaka 2. Hajawahi lala akatosheka. So wakati amepiga raundi hivi amepata kiroma.
Ameenda huko anaenda analala.
Kiroma ni nini?
Chakula.
Oh.
Hii chakula.
Wewe mtanielewa tukisikia kiroma hata mwenyewe
Kiroma.
ujanja wangu wote umenipita hiyo. Kwa hiyo kiroma ni chakula.
Kiroma ni chakula unaenda kuomba kwa mamilango, kwa hoteli.
Leo mtanifundisha maneno hapa.
Ile chakula yenye watu wameacha hapo.
Wamebakisha mabakisho hiyo.
Mabaki.
Oh, hiyo ndio kiroma.
Sasa inawekwa mahali pamoja. Wewe na manjaa zako ukikuja, ukisimama kwa mlango uweze kuongelesha huyo mtu vizuri, anaweza kupatia hata shopping bag mzima. Kitu tumekula sana hapa. Saa zingine Moha amekuja nayo, mama tumeenda na wewe hata sijashiba bwana, tuende tukatafuta kilo. Mwekewa shopping bag, sasa umekula umeshiba. Na juu huwezi pewa hiyo chakula sasa usiku sana. Unaona unaamkaga wewe na majaa zako asubuhi unapewa. The moment umeshiba juu uko na mabalance ya mausingizi sana. Na kuna watu wanalala kwa hizo tumaviwa. Na ni vijana hatari hatari juu kuenda hapo kwanza asikia ati macoins hapa. Kuna macoins zako, uko na pesa yako hapa.
Alafu na vile umepiga koti hivi haupiti.
Na venye na saa hiyo wewe hata wewe ni Mkristo wa kawaida. Eh? Nakwambia hapo hata sijui kama unaweza pita. Lakini nilipoenda hapo hata mimi nikaona na ni kama nimekosea kuingia kati ya hii watu wote.
Hapa.
Sidhani kama kuna mtu ako na pesa ya mayai. Na nikiangalia nyuma yangu niko katikati ya, lakini nilifurahi sana juu wenye walinisalimia masura zao tunakutana nazo kwa muha Ha?
Kwa muhadhara.
Ni sawa ni Waislamu. Ha? Lakini sasa mashida imefanya wakuwa wachafu wacha. Unasikia hey, ustadh. Ha? Mimi hata walinibadilisha jina nasikia naitwa ustadh. Nasikia nimefurahi. Unajua ukiitwa katikati ya magaidi wawili tu wakujue ama mmoja akupea nafasi ya kuongea, hapo pengine umeenda, hata anaweza kusindikisha ama aseme huyo jamaa asijaribu kuongeleshwa.
Ukisema magaidi maana yake nini?
Magaidi ni kusema kuna uchafu inafanya mtu anapata majina mingi. The moment
Tuseme katikati ya wakora wakora fulani au vijana wa mtaa.
Mtu mchafu sana yeye ndio anaonekanaga ndio anaweza fanya kitu mbaya. Kitu nimeonaona hata mnaweza kaa tu mahali hivi wewe mmegojea tu chakula, kitu imepotea. Ha? Na hata sio nyinyi.
Waangalie ule mchafu zaidi.
Ha? Mtu hivi apinduke awaone ndio nyinyi wale. Kwanza nyinyi na uchafu yenyu mtapigwa vita mpaka hiyo siku. Kama ni simu ilikuwa imepotea mtapigwa. Sasa wakati mmepigwa kabla mkufe, hiyo vita tumepiga hii watu, kama ni hao angekuwa amerudi.
Umerudisha.
So uchafu saa zingine inafanyaga mtu anaonekana kama ni gai. Hata anaweza kuita umuuzie kwanza, ushindo hayo jamaa atanunua ama tena ni mambo naenda najiendea hapo. Ha? Juu sasa juu nao hawa watu wamekula shida masafara. Kukuita na wakure ima yote hapo si kitu kubwa. Kukuambia piga, pigia huyu, pigia huyu, pigia huyu si kitu kubwa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu juu amenipea ka ujasiri ingine mpaka ya kuface. Kwanza nikiweka Uislamu hapo ndani, wewe si mtu unaweza nishinda kitu. Wewe na ukishinda maneno ya kuongea hivi na mdomo, usijaribu kufikiria utapita hiyo mlango ingine. So wewe tuheshimia Waislamu watakai mambo mingi. So mimi nashukuru Mwenyezi Mungu na zaidi ya yote Uislamu na hiyo dini ya Uislamu juu iko tu na sheria zake na iko na mambo tu ukiifuata vizuri, sidhani kaa kuna siku mtakosana na mtu. Sidhani kaa kuna siku wewe utasikia umekosea hisia zako ama mwili yako. Juu Uislamu kuna kitu unaweza kuwa unataka kufanya. Ha? Kitu tu kutoka ndani yako inakwambia wewe hii kitu ifanyawe na Waislamu wewe. Ha?
Kwa hivyo vizuri. Kuna historia mzuri sana. Sasa watu wanataka kuona hii kazi unafanya. Hebu tuoneshe kidogo. Tuone.
Hii kazi yangu kwanza ninafanya.
Kwanza tulinunua jiko, tukanunua sufuria
Na nikaundaga haka kakitu Juu nilifikiria
tukakaunda. Hebu weka pale hapo kazi onekana pale penye ulikuwa tu.
Juu nilikaaga hivi
Hii inaitwaje? Inaitwa bazenga.
Nilipofikiria niliona watu wengi wanauzaga mayai na ndoo. Na unaweza kuta huyo mtu anakuzia mayai baridi akisemaga ni moto ni moto. Na juu mimi sitaki nisemage kitu yenye sina. Kama ni moto ni moto, kama ni baridi ni baridi.
Baridi.
Na juu hii kazi Mungu ndio amenipea. Nitajaribu mbinu zote niifanye ikuwe mzuri kuliko zote.
Ehe. Mimi naonanga watu wakitumia ile nini kusukuma. Lakini hiyo kanjo anasumbua mtu.
Hiyo nayo unajua hapa ni Nairobi. Na hii hakuna mahali sipenyi nayo.
Oh, unapenya na kila mahali.
Nikikuona ndio wewe kanjo wewe. Wewe ukifikiria ati ninaanza kupinduana na ile gari ya juu ile inaga steering lazima tena uinue. Kwanza the moment unainua hiyo mayai zinaweza vunja vunjika.
Ushaanda.
Tena upotee na ukiwa umeisukuma hivyo kuru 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 imeharibika. Hii ni kupiga tu utani hivi tumepoteana.
Umepotea na Kwa hiyo ndio mbinu ya kusurvive Nairobi.
Kesi baadaye. Hiyo ndio mbinu ya kusurvive Nairobi.
Na hizi tayari ushachemsha mabado?
Hizi bado sijachemsha.
Hebu ziweke hapo hivyo tuone kwanza.
Hizi sasa ndio nilikuwa nimejipanga kidogo. Hapa kuna nyanya,
Ziweke zote hapo tu tuzione.
Kuna pilipili.
Ziweke pale tuone. Wacha niweke kamera hivi. Weka tai hapo. Ala. Kumbe. Sasa tutani hivyo. Haya. Sasa enda hapo hivyo karibu. Aha. Sasa tuambie bazenga yako ulikuwa unaongelea.
Sasa nilipoona kuuzaga mayai kwa hii ndoo. Si hii mayai nitaiweka hapa ikiwa moto.
Aha.
Nikipiga raundi kazi ikuwe ngumu. Haitakuwa moto. Na itakuwa baridi. Hakuna siku nitabadilisha slogan niseme baridi baridi. So mimi nataka kila saa ni moto moto.
Siku zote ni moto. Wewe ni Kikuyu kweli.
Na nikaona kitu ya kwanza Muislamu hafai kuongea uongo. So ninaweza kutana na Muislamu niko na haja na pesa ama hata Mkristo na aniambie nipigie mayai. Si unasema hiyo mayai ni moto? Ni moto. Unajua mtu anajuaga ni baridi wakati iko kwa mkono yake hivi. Na hapo ndio shida inaanzaga. Na wewe unasema juu nimekupea mayai, wewe lazima unili. Hata anaweza ipigisha hapo chini na arudi kwa mfuko akupatie pesa ya Huyo mtu mmekosana.
yako.
Na amekufunga.
Ushaharibu kazi.
Na wewe mwenyewe umeharibu ka. So mimi nilipoangalia nikaona hii kazi yangu nitaifanya kitu yenye sitawahi kosea mtu yeyote. Juu Muislamu hafai kuongea uongo na hafai kukosea mtu yeyote.
Hebu kuja uko light kidogo. Aha.
Na hafai kukosea mtu. Ndio maana nikaundaga haka kakitu na ile pesa kidogo tu mlinisaidiaga nayo.
Aha.
So nika improve kajob kangu kidogo.
Aha.
Na ninashukuru Mwenyezi Mungu juu saa hii mimi saa hii mimi ni waya. Kuna mahali naweza pita saa hii hata ukue wewe na mayai yako na ndoo.
Sahi.
Kuna watu saa hii wananiambia mimi sikulagi mayai juu kachumbari ya watu wengine si fresh. Mayai zao ni baridi.
Aha.
Sasa hii yako hii nayo hii yako ni ya wapi? Hii hatujawahi iona. Hii labda umetoka Nawaambia hii tu ni ya Nairobi, ni venye tu nimejaribu kui-upgrade.
mbali.
So mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio kazi yangu saa hii ninafanya. Kama hapa saa hii unaona nimeshanunua mayai hizi hazijaiva. Niko na mayai tray mbili hapa, mayai 60 ambayo nikiuzia mtu mmoja mmoja nafaa kukutana na watu 60. Labda nikutane na mmoja anunue mayai 10, lakini ni watu 60 wanaweza kula hii mayai. Juu kila mtu ukihesabu na moja moja unaona ni watu 60. So mimi nashukuru Mwenyezi Mungu mahali nimefika juu naona ni miezi tu kadhaa hivi. Juu saa hii ilikuwa ni kupanga kazi, kujijulisharisha, kupata watu. Na saa hii mimi bado mimi ni mwanafunzi. Niko shule.
So kuna masaa ya kufanya kazi na niko na masaa kidogo ya kuenda class. So sichukulii ati kazi sana, watu iko sawa.
Aya, sasa nafikiria kwa sababu ya muda, muda umekimbia. Mimi kwanza tutawachia hapo. Tumeona pahali umefika, naona sasa ushakuwa mheshimiwa
Kabisa. Kidogo watu kidogo kidogo hatuwezi juana.
Kitambi imetoka kidogo, imenawiri. Hiyo tayari inaonyesha kuna kapesa pesa pahali. Naomba Mungu izidi akuzidishie. Kwa unauzi hata kama ni tray 10 kwa siku. Sawa eh? Kwa hivyo nafikiri kwa sababu ya muda tutakatizia hapa. Isipokuwa tu sasa insha Allah bado ndakuja mara nyingine. Sawa? Sababu kuna huyu sasa Rama. Rama tunataka tumwangalie kazi. Wewe tayari yako iko hapo. Kwa hivyo at least mtajisupport. Sio eh? Tulikuwa tunawalipia hii nyumba, sasa itafika mahali hatutakuwa tunalipa wenyewe. Sasa wewe utakuwa unafanya unajilipia, unatoa kidogo. Sababu ndio Uislamu na jaribu ile kunini. Sisi tutakuwa tunafanya tu kujaribu kuleta changes zingine kidogo kidogo ile tutaweza.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.